Mbona mwenzetu tumetoka kuna kimuemue, una hema, una hofu kuliko.
Hamna, safi tu.
Hamna kitu wakati mmoja nao toka huko, si unakimbizwa, si na wauni, sijui kuna nini, hata sikuelewi.
Kama maji ya kuoga.
Eh, nataka nikaoge.
Acha niingie ndani.
Sasa ingie ndani.
Ongeza maji tutakuja kuoga wote.
Haya, ngoja nijaze maji.
Ndoa ya maiti, ndoa ya maiti,
Nadhani umenielewa sana.
dunia ni yangu.
Unajua katika vijana wote nimekuona wewe kijana jasiri sana. Katika mtaa wote wewe ndo kijana shupavu.
Kweli mimi ni jasiri. Ndio maana tu uniambia tu kuhusu kazi yako nikakuelewa.
Sasa mzigo uko ndani, ila nachokuomba, endapo ukiubeba mzigo, chonde chonde asije akakuona mtu yeyote yule, yeyote yule asije akakuona.
Sawa, haina shida. Vipi lakini umefunga vizuri?
Ndio.
Basi poa.
Ningekuwa kwetu, ningekuwa kwetu, ningekuwa kwetu, kwetu nyumbani ningemlilia mama.
Mwanangu vipi, mbona uko hivi?
Nimekaa zangu.
Nakuona mnyonge, umekaa umejinamia.
Hamna mama, nimeamua zangu tu nikae hapa basi.
Lakini mwanangu, unakumbuka siku yetu tumekaa hapa, kuna kitu nitaka kuniambia. Alivyotokea kaka yako tena hukuniambia. Sasa leo hapa tuko wawili tu mimi na wewe. Hebu niambie kwanza, kuna kitu gani hasa?
Mama, ujue mimi nashindwa kuelewa, lakini nahisi kuna kitu kipo kinaendelea.
Kitu? Kitu gani hicho mwanangu? Hebu niambie, manake unataka kuniambia unanyamaza kimya. Hebu niambie kitu gani?
Mamangu, kaka Jaba kuna ushirikina anaufanya. Maana nilimuona kwenye ndoto akiwa amekaa na maiti ya mdogo wangu Ashley.
Wekunde, unajua hicho unachokiongea ni uchulo huo.
Habari zenu?
Nzuri.
Naona sasa hivi tumeshindwa kuheshimiana, si ndio? Heshima inashuka. Sawa, tutaonana. Tutaonana.
Nimekuelewa.
Mimi nipo shoga yangu, labda tu ndo aonekane. Kwanza shemeji yangu mzima, maana na siku sijamuona.
Mzima shoga yangu, lakini sasa simuelewi shemeji yako.
Umuelewi kivipi?
Yaani jana katoka spidi alipotokea kwa spidi. Yaani si unanielewa ninapokuambia spidi? Yaani namaanisha spidi mpaka ndani. Naenda kumuuliza umekutana na nini, ndugu yangu anijibu, aongei, anabaki tu kuhema. Sijui hata na shida gani.
Kama kashindwa kujibu, inawezekana hapa kuna kitu. Maana mimi ninavyomjua shemeji yangu ni mtaratibu na ni mpole. Yaani hapa kutakuwa kuna kitu shoga yangu.
Itakuwa kweli. Itakuwa kabisa kuna kitu, sio kawaida yake.
Hapo kuna kitu.
Ami ninavyomjua mimi sio kawaida yake.
Labda utakuta ndo magumu yamemkuta kule anatakiwa kae nayo chini umuulize.
Hebu niondoke zangu.
Mbona haraka?
Baba yetu na kila siku kuja kwako simu, umechoka.
Haya, karibu. Ngoja hata nimekusindikiza ndugu yako. Ndo kwanza.
Wewe pita bwana.
Mwanangu, mimi nashindwa kukuelewa. Tangu msiba upite, wewe umekuwa mtu wa kujitenga sana.
Hapana mama, hizo ni fikra zako tu, na hata hivyo, hata mimi msiba wa dada yangu unaniuma.
Hapana. Kunde kuna jambo kanieleza linanitia mashaka hata mimi kuhusu wewe jinsi ulivyo. We Jaba. Jaba.
Hivi wewe nikwambie mara ngapi kwamba sitaki uingilie mambo yangu?
Lakini kaka, kwani mimi nimefanya nini?
Kelele wewe. Hivi wewe nikwambie mara ngapi? Sitaki mambo yangu yaingilie ingilie. Kwa nini unaingilia kuingilia mambo yangu? Eh? Unachokitaka wewe mimi nifanye vitu ambavyo uje kunilaumu baadaye. Nadhani haunijui vizuri wewe. Ha? Mama kashaniambia na alichokuwa nataka kusema ambacho wewe unajitia kimbelembele sana. Wewe mjuaje wewe? Unajifanya unajua. Sasa kujua kwako huko nitakuonyesha. Toka hapa. Kwenda. Wow. Nitakuja nimfanye kitu huyo.
Mbona kama hivyo?
Hamna, mimi nipo sawa.
Mungu. Hauko sawa. Usitaki kuniambia eti niko sawa kufurahisha tu genge ili nyamaze. Wewe hauko sawa. Na amekuta mazito inavyoonekana. Wewe sio kutoka huko mbio wa kunipita mimi hapa bila salamu bila chochote kuingia ndani.
Unajua ukinikuta nimetulia tu labda nimekaa nafikiria fikiria vitu kidogo nasema labda mume wako ile na matatizo, ila mimi nipo fresh.
Mungu. Mimi sitaki bwana. Kwa hiyo unataka kuniambia mimi sikujui wewe. Nimeanza kujua leo? Jana. Mbona kama hivyo? Basi niambie wangu.
Ndio. Kuna shida ya kusumbua?
Kweli mke wangu, hapa kuna jambo lakini sasa
Hapo sawa. Sasa mbona kama unachungulia huko, unaangalia huku, unaangalia huku, kwani kuna shida gani? Ile tukio zito.
yani jambo lenyewe sasa mke wangu ni tatizo. Nakwambia wewe. Yaani nikizungumza, yani wewe na mimi tu. Sio unakuja kuzungumza alafu nakulisikia kwingine.
Sisi. Nakusikiliza. Mbona uniacha?
Msikiliza basi. Mimi nikutana na mzee Jaba yule. Na alikuja alinifuata.
Jambo ambalo nimefika hapa nahitaji nikueleze, ambalo ukikubali tunaweza tukabadilisha maisha yetu. Unaweza ukabadilika wewe na mimi pia nikabadilika.
Yaani kivipi kwanza? Kwa sababu yani kubadilisha maisha yangu mimi na ya kwako, yani kinamna gani?
Bado mdogo sana Zomboko. Kuna kazi nahitaji nikupe. Hii kazi inaweza ikafanikisha maisha yako yakawa mazuri, ukamiliki kila kitu unachokihitaji. Hata mimi pia naweza nikabadilika katika maisha yangu.
Yaani hapo kwanza unanichanganya. Kwa sababu mimi bwana ukiniambia kwanza kazi ya kutafuta hela kwa tajiri, yani mimi si unaona nilivyo kwanza. Mwenyewe mimi kazi mimi mpambanaji bwana. Nishachoka kushatika vijumba kama hivi mzee yani.
Kama utaelewa au utakubali, naomba tutoke tuende nyumbani. Huo mzigo uko nyumbani. Naona. Kama utaelewa au utakubali, naomba tutoke tuende nyumbani. Huo mzigo uko nyumbani. Twende ukauone na tukubaliane, ili mradi tubadilishe maisha yetu.
Yaani hapo nyumbani kwako kuna mzigo au kuna pesa? Sijakuelewa ni mzee.
Hiyo kasi yenyewe iko nyumbani. Tutoke mimi na wewe tuelekee huko. Zomboko, kile ulichosikia na kile ulichokiona naomba iwe siri baina yako wewe na mimi. Endapo nikisikia mtu yoyote akajua, basi tutajuana wewe na mimi.
Na ndio maana ukaona nimerudi hapa nakimbia. Ukaniuliza sijakwambia kitu chochote kile. Yaani swala lenyewe ndio hilo mke wangu.
Naogopa. Mimi sijui kama nitalala. Yule mzee Jaba jamani. Hebu chochote nayo asije akatokea kwenye pembe.
Sasa mimi nishakwambia. Sitaki niasikie popote pale. Litaka kukukuta usilie na mimi. Maana yule jamaa mimi nilivyomuona tu muonekano wake wa nje na ndani tofauti, yani yule ni mbaya kabisa.
Ulikuwa unaenda wapi?
Kwenda kule kwa Kunde.
Unasemaje? Tena huyo mbwa uliomtaja huyo, afadhali nimekukuta hapa hapa nikueleze. Sasa sikia, ukienda kwa huyo mshenzi mwenzio, Kunde sijui choroko sijui nani, nenda kamwambie Sipendi kuingiliwa katika mambo yangu. Sitaki. Yaani kwenye habari zangu sitaki kabisa.
Lakini kaka, wewe si ndio ungeenda kumwambia kwa sababu wewe ndio unaishi naye karibu.
Kelele wewe.